Shukuru Mungu sababu imefika wakati watu wa UDA wameanza kupiga wenyewe kwa wenyewe. Asante sana Gachagua. Raundi umechukua move ya busara sana kuambia Moses, kukumbusha Moses Kuria kuwa anakuanga mjinga. Asante bwana Gachagua sababu umerudia wananchi raundi, umeanza kurudi kwa akili yako timamu. Moses Kuria alienda akasema Wakenya wakiona bei ya fuel imepanda juu sana, mtu achimbe kisima yake. Yeye amechimba kisima ngapi? Ama kisima yenye inachimbwa ni ile ya ule nani wa huko. Mimi nataka kusema hivi, maisha imepanda, ndio. Tunaumia, ndio. Tunanyanyaswa, ndio. Uchumi imesonga mbele kusonga, ndio. Wakenya sisi hatuna haki hata ya kukatia muda Mkenya, ndio tunajua. But mimi nauliza nyinyi Wakenya, wakati mulikuwa mnaimbia William Ruto ati sio uchawi ni maombi, mulikuwa mmebebewa akili. Saa hii mnatuambia tuende tunaendea mama zenyu maandamano. Tunaenda kufanya nini kwa maandamano? Sisi ni Wajaluo na mimi ni Mjaluo original. Wakati mliiba kura, sisi tukakula na baridi, mkasema mnakula nyama, mkasema mnakula sijui nini. Saa hii mali mmekaa mnasema baba itisha maandamano. Baba usiitishe maandamano, hatutaki. Saa hii kila mtu akule kitu yenye amepewa. Ukipewa nyama, kula nyama. Baba, enda peke yako. Usiende na hao wabunge wa Nyanza, sababu hao wabunge wa Nyanza ni wakora wote na ni wezi, wa binafsi, wafisadi, wanyang'anyiro, wanyang'anyaji, wanyang'anyinyo. Ni wakati Baba Raila Amolo Odinga, kaa ukule, umetengeneza ya kutosha, na wewe sio maskini, umetetea kabila zote Kenya hii, watu milioni 60 umekuwa ukipigania, unajinyima baba, uchungi unajinyima mpaka unanyima familia yako time ya kukaa na wewe, alafu washenzi wajinga wanachukua kura wana. Saa hii William Ruto mahali tumefika, yeye amekuwa mtumwa wa Amerika. Akijaribu kuongea Amerika inamfanya ngengele. Walichukua Worldcoin. Akili ya president wetu inaoperatiwa na Waamerika sababu ya Worldcoin. Remote control ni Ngangla amepanda ndege anaenda German. Ngangla amepanda ndege anaenda Europe. Ngangla amepanda ndege anaenda, amepanda ndege anaenda Canada. William Ruto, William Ruto, tafadhali enda hata Russia. Jaribu uende Russia. Enda Russia uone. Sababu watu wa Russia hawataki maneno mingi. Ya mwisho mimi nikimalizia nikienda, nasema hivi Wakenya wenzangu. Wakenya wenzangu, mimi nasema hivi, sisi tunapendana na tunapenda amani. Hakuna siku mimi naweza chukua mawe nipige polisi. Polisi akinipiga kwa njia mbaya namwachia Mungu. Mungu huwa polisi. Kwa mfano, polisi walikuja wakachukua Okanga, wakaenda wakachapa Okanga. Okanga akatoroka Nairobi. Okanga sasa yako nyumbani. Nuru Okanga alitoroka Nairobi sababu ya shida na polisi. Na polisi wametuhangaisha mpaka mandugu zetu. Kama huyu anaitwa nani? Kama huyu Alphonse amechanganyikiwa. Kijana alikuwa anasimama South B mzuri. Tulikuwa tunajua Alphonse hakuna akili. Sasa hivi vitu yenye Alphonse anasema wakiwa na Kamau ni vitu yenye hata sielewi. Maisha, gharama ya maisha imekalia Alphonse mpaka alikuwa na moka amenyoa amekuwa Balotelli. Gharama ya maisha imepanda. Wakina Kamau wa Kisumu wameshindwa hata kutafuta bibi, atakula bibi mpaka ameingia anafanya biashara ya omena, Alipanda omena last year. Sasa hiyo omena ndio inatoa matawi na thieo thieo. Kama huwa Kisumu kuna shida. Ya mwisho, mimi nasema hivi kwa Central Kenya. Hii vita mnaiona kama ni mchezo, lakini ni kitu kubwa sana. Hii kitu inaweza leta kifo. Inaweza leta kifo kati yenu, inaweza leta kifo miongoni mwenyu. Watu wa Central, pendaneni tafadhali. Wacheni kushikana, kutesana, kutesekana. Ngane, Gachagua. Gachagua. Wakikuyu walikuaminia, wakakusaidia ukafika mahali huko, na wakakuombea Mungu wa mbinguni, Mungu wa Mumbi, Mungu mwenye tulikuwa tunamuomba tukigeuza mgongo tunaangalia Mount Kenya, Mungu mwenye ameumba mbingu na dunia, Mungu wa haki. Mungu akakutoa kwa DO, kwa chief, akakupandisha DO. Mungu akakutoa DO, akakuweka ukapita DO ukakuwa MP, DO to MP. Neema ya Mungu. Gachagua ukatoka kwa MP, sasa wewe ni deputy president. Mungu sio mjinga, Mungu wa Mumbi atalaani wewe. Tafadhali kupiganisha Wakikuyu, wachana na Maina Njenga. Mtu kama amekushinda amekushinda. Hata huyu msichana wa Uhuru ameongea sana. Msichana wa Uhuru amekuwa akitetea Wakikuyu. Msichana wa Uhuru, kuja karibu na mimi. Huyu ni msichana wa Uhuru Kenyatta.
Yes.
Amekuwa akisimama na Wakikuyu, amekuwa akisimama na baba.
Raila. Haki.
Gachagua,
Hey.
usitisie msichana ya Uhuru.
Thank you.
Juzi umetuma polisi wawili kiparangoto wanamfuata.
Yeah.
Mnataka kumrape, mnataka kumuua. Juzi umetuma wanaume wanafuata msichana ya Uhuru.
Haki.
Kwa nini? Msichana ya Uhuru ndio unasimama nini mama?
Ile mtanipea baba nipee.
Tutakupea kitu yeyote hata kama ni president.
Yeah, nomination na kuambia baba.
Nomination unaingia free.
Yeah.
Baba Raila Amolo Odinga.
Yes.
Msichana ya Uhuru amekuwa akitembea na sisi. Brenda Kagai amekuwa akitembea na sisi.
Haki.
Nuru Okanga amekuwa akitembea na sisi. Omosh Wanawa ndio huyo. Huyo anaitwa ngani wewe? Alphonse amekuwa akitembea, ni venye juzi alichanganyikiwa kaanza kutetea Jalango prodigal son. Lakini nimemuongeleza kile inafanya. Kama wa Kisumu amekuwa anatembea na sisi, ule nani Makisumu cha Ilunguna.
Ken Ooko.
Ken Ooko amekuwa akitembea na sisi mpaka sasa anataka MP ya Nyando. Baba tafadhali support wao watu sababu wanatusupport.
Haki.
Akufaayo kwa dhiki ndio rafiki.
Ndio rafiki. Yeah.
Asimamania na wewe kwa dhiki ndio rafiki. Asikanana na wewe kwa dhiki ndio rafiki.
Yeah. Yeah.
Ni wakati wa Wakenya kushikana mkono. Sisi tunaunga msichana ya Uhuru mkono sababu amekuwa akisimama na sisi.
Thank you. Thank you. Thank you.
Polisi siku moja alipiga huyu mama kwa uchungu pa pa mpaka akageuka black na akakataa, anasimama na baba.
Yeah.
Timu Azimio sisi hatulipwi, lakini tumejitolea kukufa na kupona.
Yeah.
Alphonse amefukuzwa South B mara mingi na magoons.
Nilinyang'anywa viatu za baba.
Alinyang'anywa mpaka viatu ya baba na amesimama na sisi.
Yeah.
Sasa baba Raila Amolo Odinga, unafaa ujue unatembea na kina nani. Angalia kando yako, angalia watu wenye wako waaminifu kama Babu Owino akuwe governor 2027 na Babu Owino. Hatutaki watu waoga. Toka nje uongee, tunataka tusikie kutoka kwako. Tumeficha, tumefunika, mara mingi. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, Lang'ata seat, Jalango arudi aombe msamaha. Baba akikubali arudi, baba akikataa aende alime nduma nyumbani. Asanteni sana.
Thank you.